Haya, kama ndo kwanza umeanza kusikiliza Big City Breakfast kwa Alhamisi ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa 10 2025, nakukaribisha sana. Hujapitwa na mengi sana, lakini almost half of the show imeisha. Tumebaki na nusu iliyobaki. Tutapitia magazeti punde tu, ila kwanza ni wakaribishe tena wageni wetu hawa kutoka foundation hii inaitwa Tanzania Women Ex-Prisoner Care Organization. Tanzania Women Ex-Prisoner Care Organization. Yani kwa kifupi, mkurugenzi Mwanahamisi ni Tweko, ambapo kwa asiyejua tafsiri ya hiki Kiingereza inakuwa ni
Ndio. Tweko. Tafsiri yake ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo imeunganisha wanawake wote ambao walikuwa wamewahi kuishi gerezani.
Okay. Mwanahamisi, mmeshaniambia mlifika vipi mkaishia kuwa gerezani, although tutaiongelea deeply baadaye.
Okay.
Ila kwa sasa hivi ningependa tuangalie sasa kilichowaleta hapa Big City Breakfast asubuhi ya leo.
Okay.
Labda ni nini ambacho mlikiona kule gerezani ambacho kiliwahamasisha kuweza kufungua hii foundation?
Magdalena ndio.
Magdalena.
Okay. Nashukuru Barbara. Sisi kama wanawake ambao tumeishi magerezani kutokana na changamoto tulizozipitia kule, kwa sababu unajua unapokuwa gerezani unakuwa ni kama maisha yako unahisi kama maisha yako yamepotea kabisa. Lakini apart from that, kwa sababu kule kuna vitu vingi unakuwa unavipambania. Cha kwanza unapambania uhuru wako. Umeshakuwa na kesi, hujui kesi itaisha lini, lakini apart from that unakutana na changamoto sasa za yale mahitaji ya msingi ya binadamu, kwa sababu unakuta mtu mwingine ameingia gerezani lakini ndugu zake hawajui.
Okay.
Yeah. Au hata kama wewe mwenye ndugu unaweza kukaa gerezani hata miezi miwili ndugu zako hawajaweza kuja kukutembelea. Kwa changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipitia ni kupata mahitaji ya msingi.
Ambao ni mahitaji gani hasa?
Vitu kama sabuni, mafuta ya kupaka, taulo za kike, lakini unakuta kuna wanawake pia wanaingia na watoto au wengine wanaingia wajawazito wanajifungua wakiwa mle ndani. Kwa kuna mahitaji pia ya watoto, mahitaji kama maziwa, diapers, yani kwa kifupi mahitaji yote ya msingi ambayo mwanamke na mtoto anayahitaji akiwa nyumbani kwake na mwanamke aliyoko gerezani pia anayahitaji.
Okay.
Tofauti ni uhuru tu, kwamba mwanamke aliyoko nyumbani na mtoto ana uhuru wake, lakini wa gerezani hana uhuru. Kwa baada ya kupitia na kuona hizo changamoto, baada ya kutoka tukaona kwamba ni vema tukapaza sauti, watu wakaelewa au watu wakajua, kwa sababu hata mimi mwenyewe kabla sijaingia gerezani sikuwahi kujua kwamba kuna mahitaji ambayo mtu wa gerezani anahitaji, kwa sababu tunakuwa tuna ile mentality wale ni wahalifu, yani like, kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa hatuvijui. Kwa baada ya kutoka tukaona kwamba ni vema sasa tukawajulisha na watu wengine kwamba kule ndani maisha yanaendelea na kuna mahitaji ya muhimu yanahitajika. Sasa kwa sisi peke yetu hatuwezi, kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa mfano kama sasa hivi kuna watu kama 350 wanawake na watoto wako kwenye gereza la Segerea.
Wanawake. Mnaanza na Segerea.
Tunaanza na Segerea kwanza ya
Okay. 300 na ambapo mahitaji ni pamoja na hayo uliyotaja, sabuni za kuoga, mafuta, okay.
na 50. Ndio. Ya mafuta ya kupaka, miswaki, dawa za meno, diapers, taulo za kike, lakini pia vifaa vya kufanyia usafi.
Vifaa vya kufanyia usafi.
Mafagio, zile brush za chooni, sabuni zile za kusafishia chooni, vyombo pia vya maji, vitu kama ndoo, mabeseni, vitu vyote vinahitajika.
Na dustbin,
Aha.
Yeah.
uji wa lishe kwa watoto kwa sababu wanapikiwa pale.
Watoto huwa hawapewi chakula pale tofauti, inakuwa hivi hivi, ngoja. Gerezani, yani ile ule umesha kesi imeisha, umegundulika kwa uko guilty, umeambiwa unafungwa.
Ndio.
Say unafungwa miaka 2 kama Mwanahamisi.
Ndio.
Ndio.
Ukisha unabebwa pale moja kwa moja.
Kwanza gerezani kuna watu wa aina mbili, kuna mfungwa na kuna mahabusu.
Okay, sawa, hiyo inafahamika.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa mimi nasema yule mfungwa ambaye kesi imeshaisha, umehukumiwa pale na judge, umeambiwa haya kifungo cha miaka 2.
Ndio. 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 Ndio.
Mnatoka pale, anaingia kwenye gari ile ya magereza.
Ndio. Ya magereza ya.
Unapelekwa moja kwa moja kwenye gereza
Gereza husika.
lililochaguliwa.
No, unarudi pale pale Segerea Alafu lile gereza ni la mahabusu.
Kulingana na
Pale sasa ndio wanakupeleka Kingolwira, gereza la wanawake la wafungwa.
Ah. Na pale
Lakini unakaa muda pale, lakini kutokana na hivyo vifungo vingine, mwingine unamaliza pale pale, unapata bahati hiyo unamaliza ukiwa pale pale Segerea.
kwa sababu ni karibu, at least ndugu wakishafahamu ni rahisi kuja kukutembelea na kukujulia hali.
Ndiyo.
Mlikuwa mnaruhusiwa pia labda simu mara moja moja?
Simu hairuhusiwi kabisa.
Sio kuwa ukae nayo, lakini kuweza kuwasiliana na ndugu zako, kuweza kuwafahamisha kuwa uko wapi.
Sasa ikitokea umepata hiyo changamoto na ndugu zako hawafahamu, kuna utaratibu.
Okay.
Utatoa taarifa kwa uongozi, utatoa namba ya simu, atapewa baba jela au bibi jela, yeye ndo atawasiliana na ndugu zako, lakini wewe ukishakuwa mle ndani hauna uhuru wa kutumia simu kwa namna yoyote ile.
Okay, mtu ambaye ameenda na mtoto au ameenda ni mjamzito akajifungulia pale.
Ndio.
Chakula kinatoka mara ngapi kwa siku?
Kwa kawaida chakula kwa mfungwa au mahabusu ni mara moja.
Mara moja, ambao ndo ni chakula gani?
Inategemea lakini hasa chakula ni ugali, maharage.
Okay.
Yeah.
Hasa kwa mtoto ambaye ni mtoto mchanga sasa. Kuna mama ambaye ana mtoto mchanga amejifungulia mle. Yeye hapewi kipaumbele chochote.
Kuna kitu kinaitwa resheni, lakini bado ni kitu kidogo sana, kwa sababu labda cha zaidi atakachokipata ni maziwa, na inategemea. Kwa mfano kama sasa hivi unajua magereza zinajilisha, eh?
Aha.
Kwa wakati mwingine bajeti labda inakuwa hairuhusu.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa kuna muda wa saa 4 wataletewa labda uji wa watoto na maziwa, lakini wakati mwingine pia hivyo vitu havipatikani. Yeah. Kwa sana sana watapata hicho cha ziada, sana sana kunakuwa kuna ule uji wa saa 4, lakini pia jioni kabla hatujafungiwa kwenda kulala kunaletwa tena uji kwa ajili ya wagonjwa na watoto.
Aha, okay. Na kujifungulia wanajifungulia pale kuna hospitali.
Mara nyingi wanaenda hospitali ya Amana Muhimbili.
Amina. Umesema kwa baada ya kesi kuisha ukishapelekwa hapa nani Segerea, unapangiwa kupelekwa sehemu nyingine, yani jela jingine mbali zaidi.
Kwa sababu kwa wanawake hapa yani tuseme hii Dar es Salaam, gereza la wafungwa la wanawake hakuna.
Aha.
Lile Segerea ni gereza la mahabusu.
Okay.
Lakini ukishafungwa sasa una pale wanakuweka kwa muda ndo and then wanakuhamisha sasa, wanakupeleka Morogoro ambapo ndo kuna gereza la wafungwa wanawake.
Wafungwa wanawake sasa. Aha, okay.
Tofauti na wanaume kuna magereza hapa ya kuna Kibaha, kuna nani hapo gereza kubwa Ukonga, lile ni gereza la wafungwa.
Okay.
Lakini lile la Segerea na Keko ni magereza ya mahabusu.
Okay. Na mkiwa sasa ukishapelekwa sasa let's say Morogoro. Kuna yani siku nzima mnakuwa mnafanya nini siku nzima?
Kwa Morogoro.
Kwa sababu pale sasa pale ni mfungwa. Ehe.
Kwa Morogoro ina maana ina depends kwa sababu unapangiwa kila mtu na kikundi chake.
Okay.
Mfano kama mimi nilikuwa fundi. Kwa hiyo fundi na kushona, nashona mikoba.
Fundi wa
Mfano kama huu mkoba nilokuja nao nimeshona mimi mwenyewe.
alinitumia. Ai, mzuri.
Ehe. Kwa hiyo nashona aina tofauti za mabegi.
Alinielezea Magdalena, nakumbuka alipotoka alinitumia picha za mikoba ambayo alikuwa tayari ameshashona, akaniambia nauza sasa hivi.
Okay.
Kumbe okay, nimeelewa sasa.
Ehe. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa kiwandani all the time nashona.
Aha, okay.
Lakini kuna watu manake ndo kama hivyo tunakula kwa kujilisha, wana sehemu mshamba wao wanatoka wanaenda kwenye kulima.
Okay.
Kuna watu kwenye mifugo kwa kule, kwa hiyo wanasimamia mifugo, anajua yeye kikosi chake ni mifugo, kwa hiyo hakikishe imekula, wamesafisha banda, wamefanyaje, yani kila mtu ana department yake.
Okay.
Kuna watu kwa ajili ya kupika, kwa ajili ya kupikia wenzao ili wanapotoka kwenye nani zao wapate chakula.
Nishawahi kuwaona pale Segerea wanavaa nguo fulani hivi za njano na vikofia hivi.
Ehe, ehe,
Yeah.
Niliwaona
Vilemba.
vilemba.
vilemba, wako wanatengeneza sijui ni keki zilikuwa zile, sijui ni mikate.
Yeah.
Ehe, sasa kwa pale sasa ndo maana nakwambia kuna baadhi ambao vifungo vidogo wanamalizia pale kutokana wana maabusu haruhusiwi kutoka nje, lakini mfungwa anatoka.
Okay.
Kwa hiyo na viwanda vya magereza Segerea viko nje. Kwa hiyo wale wafungwa ndo wanakuwepo pale nje kwa ajili ya kujifunza, wanao bake mikate, mandazi, keki, yani vitu tofauti tofauti.
Okay.
Wengine wanatengeneza batiki.
Okay.
Sasa hivi baada ya kutoka nimesikia kuna saluni, watu wanajifunza mambo ya saluni.
Okay.
Kwa kweli magereza wanajitahidi sana kwenye swala la kufundisha Watu.
Ili kwa sababu ukishatoka kuna ile stigma ya kuwa huyu mfungwa huyu. Kwa hiyo mtu kuja kukuamini tena kukupa kazi, ajira ni ngumu.
Yeah. Inakuwa ngumu.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo bora ujiajiri mwenyewe.
Ujiajiri.
Na ndo lilikuwa lengo hasa la kuanzisha hii taasisi yetu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ambapo kumbe mna objectives nyingi.
Yeah.
Hii ni kati ya hii ya kukusanya hivi vifaa kwenda kusaidia kule inakuwa ni mojawapo ya.
Yeah. Hiyo ni kama giving back to society.
Aha, kwa hiyo objectives zenu ni zipi kwa hiyo?
Okay, lengo hasa ni kuwasaidia sasa akishatoka gerezani, kwa sababu walioko ndani yeye tutampelekea vitu vya kutumia hasa, lakini pia tutatafuta ushirikiano na watu wanaohusiana na mambo ya kisheria, kwa sababu unakuta kuna mtu yuko kule miaka mingi, kinachomshinda tu mahakamani ni kwamba hana mwanasheria.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah. Kwa tutatafuta watu ambao tutashirikiana nao kwenye upande wa sheria ili waweze kuwasaidia wale watu walioko kule. Lakini hasa lengo letu kwamba tunamshika mkono yule mtu ambaye ametoka gerezani, kwa sababu ukishatoka gerezani, cha kwanza unakuta either jamii yote imeenda against wewe, lakini pia yeah, lakini pia unatoka unakuta umepoteza kila kitu.
Kabisa, wanakukataa.
Most of us tumejikuta tumepoteza kila kitu. Zaidi ya kupoteza kila kitu, hatuna tena watu hawakuamini tena. Hauwezi kuanzia popote. Kwa wazo lilianza kwamba tukaanzisha kitu kama kikoba.
Okay.
Tukasema by the time tunaendelea kusubiria namna nyingine ya kujilift up, tuanzishe kitu chetu wenyewe.
Sawa sawa.
Yeah. Kila mtu apambane atakapopambana, kwa mwezi tuweke 10,000 10,000. Kwa tulianzia hapo, tulianza wanachama kama 30.
Safi.
Kila mwezi tukawa tunakusanya hizo 10,000 10,000.
Na wote hawa ni ex-prisoners.
What ex-prisoners.
Yeah. Okay.
Lakini tukasema pia sasa it's about time tuende zaidi, kwa sababu malengo yetu, kwa sababu hata hizo 10,000 10,000 mtu akitoka pia hatuwezi kumsaidia.
Sawa sawa.
Yeah. Tuende zaidi kwa kuanzisha sasa taasisi, tutambulike rasmi kwamba hata tutakapoenda kwa wadau mbalimbali waelewe tunachokifanya na iwe rahisi wao kutushika mkono.
Kwa hiyo kabisa mmeenda kwa msajili Dodoma mkasajili vizuri.
Iko full registered.
Everything.
Ina muda gani?
Tumesajili mwaka huu mwezi wa 5 ndio imekamilika kila kitu.
Okay. Hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Tunashukuru.
Nilikuwa naomba kama mnaweza kurudia ile list ya mahitaji ambayo yanahitajika, alafu utaje namba ya simu ambayo mtu anaweza sasa kuwasiliana nawe na nyie kwa ajili ya kuanza kuchangia.
Sawa.
Then baada ya magazeti hapa tutarudi sasa kuelezeana zaidi.
Sawa, tunashukuru. Okay, mahitaji ni sabuni, dawa za meno, miswaki, diapers, taulo za kike, maziwa ya watoto, lakini pia nguo. Kama mtu ana nguo nzuri ambazo hazivai tena, sio nguo ambazo zimeshachanika chanika, nguo nzuri ambazo hazivai tena, tunaweza tukawasiliana, tutaenda kuzichukua. Lakini pia vifaa vya kufanyia usafi, mabrush, mafagio, sabuni zile za maji. Tunahitaji pia vifaa vya kuzolea takataka, tunahitaji dustbins, tunahitaji ndoo za maji, tunahitaji majaba, mabeseni, yani anything ambacho unakiona wewe unacho nyumbani kwako ukiangalia pale kwa ajili ya matumizi yako, basi kule pia kinahitajika.
Jua kuwa kule pia yanahitajika. Okay.
Yeah. Kwa anayeweza kununua mahitaji tutampatia namba ya simu, atatupigia tukafata.
Okay.
Lakini kwa ambaye anaona yeye yuko busy na mambo yake, lakini anaweza akatuchangia kwa namna moja au nyingine, na kwa ushauri tu, yani mtu asidharau chochote alichokuwa nacho, kwa sababu hata shilingi 2,000 inatosha kununua pad.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo tunalipa namba ya Mixx by Yas ambayo ni 44 90 49 27.
Rudia.
44 90 49 27.
Ambayo ina jina gani?
Inatokea Tanzania Women Ex-Prisoners Care Organization.
Okay. Kwa hiyo mtu anaweza kuchangia hapo, lakini kwenye namba ya simu sasa kama yeye ana vifaa sasa.
Yes. Okay, ni 0670 255662.
Rudia tena.
0670 255662.
Kuna rafiki yangu ambaye pia ni mdau wa Big City Breakfast alikuwa anasikiliza, akasema amewasikia hao Malkia na nawapongeza kwa uthubutu wao.
Tunashukuru.
Nimecheki kama wana website na sijaiona, so naomba uconfirm nao kama hawana na volunteer kuwasaidia kudesign website ya taasisi yao bure kabisa.
Tunashukuru.
Wao watashughulikia kupata domain name na hosting na kutoa information, na yatakayofuata nitamalizia.
Asante sana.
Wakiridhia Tunaweza kucommunicate zaidi.
Sawa, tunashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Haya, acha wadau waendelee kutiririka hapa. Aise, bado tupo nao hapa wadau wetu au tuseme wageni wetu ambao wanatokea Tanzania Women Ex-Prisoner Care Organization. Na kama una maswali pia kwao unaweza ukatutumia kupitia 0742 111 777. Sisi wenyewe ndo jamii jamani. Kwa hiyo inabidi tubebane. 0742 111 777 ambao unaweza kutuma message au ukatuma voice note au ukapiga simu kabisa, alafu tutaenda pamoja tu. Good morning.
92.5 Mjini FM Tanga inasikiliza.
Plascon ni rangi nambari 1 Tanzania. Ni rangi yenye ubora wa hali ya juu na ni rangi inayoendana na nyakati. Rangi zetu zinapendezesha, zinavutia, zinafutika, zinaosheka na zinalinda.
Plascon Vinyl Silk kwa kuta zako za ndani.
Plascon Plascryl Paints kwa ajili ya gari yako.
Plascon Wood Care kwa samani zako.
Plascon Anti-Mosquito kwa ulinzi wa familia yako.
Plascon WeatherGuard kwa ulinzi wa nje wa nyumba yako.
Plascon Roof Paint kwa ajili ya bati lako.
Plascon tunamthamini mteja. Mteja kwetu ni namba moja. Tunatoa ushauri wa namna ya kuchagua na kutumia rangi zetu.
Plascon ni zaidi ya rangi. Plascon, color your world.
Plascon, color your world.
92.5 Mjini FM Kinondoni inasikiliza. 92.5 Mjini FM Unguja inasikiliza. Soma hiyo.
Shukran sana kwa Plascon ambao wanatuwezesha kusoma hiyo, yani kuwepo kwenye magazeti hapa. Sijui kama unajua, lakini rangi zenye silicon technology zina uwezo wa kuzuia maji kupenya kwenye kuta huku zikiruhusu hewa kupita. Matokeo yake ina maana hakuna unyevunyevu na wala hakuna madoa. Kwa ubora wa kweli tumia Plascon Silicon Paint, paint that builds Africa. Kwa hiyo unapoenda kununua ili upunguze au mambo ya unyevunyevu, kila siku unarudia rudia rangi, wewe cheki tu rangi za Plascon ambazo zina silicon technology. Narudia, inaitwa Plascon Silicon Paint, paint that builds Africa. Asante sana Plascon kwa kuwa nasi hapa. Tupite kwenye magazeti kabla hatujarudi kwenye vitu vya ndani. Najua unasisimka kama mimi.